Hii ni nyingine tena, kama nilivyokuahidi kwamba mavideo ya kijanja kama utazidi kuyapata kila siku, sawa? Niite yule yule Rush Power 4G au ukipenda boyfriend wa zamani utakuwa umeua. Sawa mwanangu. E bana, leo niko na mtu mwingine hapa muhimu sana.
Diki.
Diki ndo niko naye leo, sawa bana. E bana, kwa nini unaitwa Diki?
Ni kwamba hili jina limetokana na ni long story, yani story ndefu ambayo imetoka mbali sana. Yeah. Mbali.
Diki ni jina lako la kuzaliwa au limekuja kutokana na kazi?
Amna, Diki ni jina ambalo limetokana na kazi ambayo mimi nilikuwa namuonyesha TV kwenye vibanda vile. So vile vibanda vilikuwa kipindi kile wa China walikuwa wanatoa ma hivi DVD ambazo zinaandikwa ndani, tulikuwa tunazita deki. Okay? Zile deki zilikuwa ndo ilikuwa kabisa majina quality kampuni ya deki. So tulikuwa tunazita deki. Sasa ukitaka kuingiza CD na unaingiza kwa kile chombo wanachoandika deki. So kipindi mimi kile mimi naonyesha TV, oh, watu wakawa wananiita deki maana walikuwa wananiona kila siku kwenye vibanda, mimi ndo DJ pale.
Wow.
Yeah.
Umejikutaje kuwa mwanamuziki?
Kwanza ni kitu ambacho kipo ndani mwangu afu kipo ndani ya damu. So nilianza kuimba toka bado mtoto mdogo, kwaya. Niimba kwaya na miaka 10, lakini nikaacha baada ya kuona shule kidogo imenibana, nikaacha. Lakini nilivyoendelea nikasoma nikasoma, lakini nilikuwa nikisoma hata shule nilikuwa naimba imba. Sasa nikawa naimba nyimbo za wasanii wengine ambao walitangulia, kina Diamond, kina Alikiba nini. Watu wakawa wananipa support kwamba no, wewe unaweza, wewe unaweza. Ah, jina la Dickson wakawa wananiita Diki Diki Diki. Wewe ndo Diki kabisa. Sasa ina maana nilikuwa naimba kiufupi, nilikuwa na copy na kupaste nyimbo za watu, kitu kama hicho. Na nilikuwa nikipiga nyimbo ya mtu, mtu anasikia kabisa huyu jamaa anaimba kama Diamond, huyu jamaa anaimba kama Alikiba. Japokuwa nilikuwa sina sauti hiyo, lakini nilikuwa najitahidi sana. Yeah.
Yaani msanii gani ambaye alikuvutia mpaka na wewe ukajikuta umeingia jumla kabisa kwenye kazi ya muziki?
Oh, kwanza napenda sana wasanii wa USA. Kuna msanii wa USA ambaye aliwahi kunivutia, R. Kelly, Robert Kelly yule. Jamaa anaimba vizuri sana kiasi kwamba aliwahi kunivutia. Ngoma zake ndio nilikuwa naziangalia angalia sana sana na zikanipush mimi kuwa na ushauku ile ya kuimba. Mwisho wa siku nikajikuta nimeingia kwenye game, nikataka kuanza kumuiga R. Kelly. Kibahati mbaya nikawa sijui hata Kiingereza. Nikawa naimba imba tu hivyo hivyo, lakini nikaja kuingia kwenye Bongo Flava. Muziki wangu maana nilianzia hapa Tanzania. Ya, ikabidi mimi niige mfano wa Bongo Flava, nianze kuimba muziki wa Bongo Flava. Nikaja kuangalia Diamond yuko pale, Alikiba, so nikawa nawaiga watu kama hao. Baada ya kumuiga tena Alikiba nikamwiga Diamond. So kitu kama hicho.
Okay. Tokea umeanza kufanya kazi ya mziki, ni kipi unahisi kimewahi kukuvutia sana au kikawahi kukufurahisha mpaka ukatamani kuendelea?
Matusi. Kipindi mimi nimeanza muziki nilianza kama chizi fulani, watu walikuwa wanaambia kwamba ah, wewe utaimbaga lini bana, wewe ushawahi kuimba lini na uliwahi kuwa mwanamuziki lini? So wewe ungejiachia tu. Ah, sasa kile kitu mimi kama vile kinaniuma. Nikasema hapana.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire.
Butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Anaongea kama anavyoongea tu bana, hivi na hivi, tufanye hivi, tuwe kimoja na nini. So haiwezi kakosi sana kama mwimbaji. So mwimbaji anatakiwa apange sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yeah. Kwa hiyo hakupata shida sana wala mimi sikupata shida sana.
Yes, katika kazi ambazo umekwisha kuzifanya mpaka sasa, ni ngoma gani ambayo unahisi ukiisikia hata wewe mwenyewe unahisi moyo unakukimbia hivi?
Ngoma zipo, sema acha tu nitaje moja tu yani. Simama. Simama ni ngoma ambayo inanifanyaga mimi nahisi kwanza mimi mwenyewe kwanza huwaga najishabikia kwa ile ngoma. Maana ni ngoma kali. Alafu imependwa sana, ni ngoma ambayo imefanya vizuri hata internet. Kwenye YouTube imefanya vizuri. Alafu nikipiga mimi ndani mwangu, hata ni wageni wakija, nikiwasha TV, wageni wakija wakiangalia hii ngoma watasema oh, jamani mtu mzima. Kwa hiyo ngoma inanipaga mimi heshima sana kubwa, alafu naipenda sana zaidi ya ngoma zote. Yeah.
Wow. Katika kazi ya muziki umewahi kukatishwa tamaa na nini?
Bwana, hakuna kitu kinakata tamaa kama mtu kuandaliwa show afu anashindwa kulipwa. Kuna kitu kimoja ambacho kiwa kunikatisha tamaa, tuliwahi kufanya mashindano mwaka 2018 hapa. Ilikuwa mashindano ya mtu binafsi anajitolea, bana mimi na laki kadhaa. Kwa nataka mfanye mashindano. Dickson wewe utashindana fulani, yaani mje mshindane. Tukajipanga, tukajiandaa tunavyojua sisi, tukaingia ukumbini, tukashindana, mwisho wa siku vigezo na masharti nikatimiza nini na nini. Ikabidi nitoke number 1. Sasa nilipotoka number 1, nilivyokuja sasa kujibiwa sasa, tofauti na kile ambacho labda nitegemea. Kweli nilikuja kupata pesa ambazo sizo. Alafu mwisho wa siku nikiuliza, unazia pesa zako, oh, fulani ndo anazo, pesa zako baki zilizobaki fulani ndo anazo. Unakuja kujikuta kuna utapeli fulani au kuna mbinu fulani ambazo zinafanyika kutukatisha tamaa sisi wasanii. Kwa kitu kama hicho waga kinaniumiza sana moyoni mwangu yani.